Sifu Mungu. Amina. Unaweza kupiga makofi.
Jinsi ilivyo vema na kupendeza. Tazama, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Ndugu wakae pamoja, kwa umoja wakae pamoja. Ndugu wakae pamoja, kwa umoja wakae Tunakiri uweza wako, tunakiri nguvu zako, tunakiri ndiwe Bwana. Tunakiri uweza wako,
Libarikiwe na lihimidiwe jina lako. Wako watu wengine ambao hawakupata nafasi ya kusema, lakini mioyo yao ina shukurani, wanasema asante kwa namna ya pekee ambavyo umewatendea. Lakini yako mambo machache ambayo Bwana tumeyatamka na mengine hatujayatamka, lakini umetutendea. Baba, tunarudisha shukurani kwako. Asante kwa neema yako ya wiki nzima ambayo Baba umetupa chakula, umetupa hewa, tumeweza kupumua, lakini umetupa ulinzi namna ya pekee ambayo kila mmoja alitoka na kuingia na kurudi nyumbani kwake akiwa salama. Baba, tunarudisha shukurani kwako, tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Asante pia kwa jinsi ya ajabu na ya pekee ambayo umelinda watoto wetu hata wanapokuwa mashuleni. Tunapoliita jina lako Yehova, unasikia na unawatendea wema. Asante pia kwa ajili ya uponyaji. Kuna watu ambao walikuwa na udhaifu wa miili yao, lakini Yehova umewapa neema, umewatia nguvu na hata hatimaye Bwana wameweza kuinuka tena. Baba, tunasema asante. Asante Mwokozi wetu kwa ajili ya watu waliosafiri. Baba, walienda sehemu mbalimbali, lakini mkono wako Bwana ulikuwa juu yao. Baba, uliwalinda na kuwatunza. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa namna ambavyo Bwana unatuepusha na kila namna na mitego ya yule adui. Asante pia kwa ajili ya tukio la familia yetu. Baba, umekuwa pamoja nasi, umetutetea Yehova. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliojitoa magari yao, waliotoa vyakula vyao, waliotoa pesa zao. Baba, ninakushukuru, ninasema libarikiwe na litukuzwe jina lako. Uwakumbuke Baba katika kumbukumbu ya kazi yako ambayo wamekutumikia. Baba, asante kwa ajili ya ushirikiano wa kanisa lako la Yerusalemu. Baba, ninakurudishia heshima na shukurani kwa namna ya pekee ambayo Bwana umekuwa ukituungamanisha kama familia na tumekuwa tukifanya kwa pamoja katika matukio mbalimbali. Baba, ninaomba ukabariki kila mmoja kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Yehova Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Baba, hata kwa ajili ya mtumwa wako yule ambaye amelazwa kule Milambo Simoni. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ambayo ulimtunza hata kama amepata ajali, lakini mkono wako mwema umekuwa juu yake. Asante kwa ajili ya ushirikiano, kwa ajili ya kumtia moyo. Asante kwa ajili ya familia ya Mama Maganga ambaye Bwana ni mwanamke huyu amepita katika magumu, amekuwa mjane, lakini kanisa Bwana tumekuwa karibu naye kwa ajili ya kumtia moyo. Asante kwa ajili ya vijana wa shukurani ni kwako Yehova. Endelea kutuwezesha na kutusaidia kuwa na moyo wa ushirikiano. Baba, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa namna ya pekee sana. Umetuvusha, tumekuwa na matukio mbalimbali yanayoleta huzuni katika kanisa, yanayoleta mioyo yetu kuinama, lakini Bwana umetuvusha, umetuvusha Yehova. Baba, tunarudisha shukurani kwako, maana yote Bwana umefanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni asubuhi nyingine tena Bwana ambayo umetujalia. Tumetoka majumbani kwetu, tumetembea, wengine wametumia usafiri wa vyombo vya vyuma. Baba, tunasema asante kwa ulinzi. Asante Yehova kwa namna ya pekee ambayo Baba umetusaidia. Baba, tumeweza kufika katika hekalu lako tukiwa salama. Asante kwa ajili ya harusi ya Gadson pamoja na Rebeka. Baba, tumeuona wema wako, tumeona mkono wako. Wazazi wake wamekiri na sisi Baba tunakiri ya kwamba Bwana umewafanikisha na umewasaidia.
Asizalishe, usifanane na yule aliyepewa talanta moja akaifukia chini, asizalishe.
Kwa kila kazi utalipwa, sawa na ulivyofanya. Tenda kwa uaminifu na usiwe mlegevu. Kwa kila kazi utalipwa, sawa na ulivyofanya. Tenda kwa uaminifu na usiwe mlegevu.
Kama tulivyoagizwa na Bwana, tusivifiche mwili wa Kristo. Nasi kama tulivyoagizwa na Bwana, tusivifiche mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo.
Kwa ajili ya utoaji wa sadaka ya
Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,